Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu ya Eko TV, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Eko TV. Ni siku nyingine tena hasa tukiwa tunawazungumzia waigizaji wawili maarufu wanaofanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii ambao wanafahamika kwa majina ya Kicheche pamoja na Clamvevo. Ebana, wawili hawa tumeona mwanzo walikuwa wakifanya kazi pamoja, lakini ghafla tumeona kila mtu anafanya kazi kivyake vyake, na hii hali inatokea sana sana kwa wasanii wengi, hasa wakishajizulia umaarufu. Mfano tumeona kwamba Tin White pamoja na Mkojani walikuwa wakifanya kazi pamoja, lakini ghafla tumeona wengi wanafanya kazi kivyao vyao. Mara nyingi inakuwa kazi ya pamoja huwaga ni katika kutafuta umaarufu, lakini baada ya kupata umaarufu wengi wao wanaona kwamba ni bora utafute tonge lako mwenyewe, maana ikiwa tonge la wawili ikifika wakati wa kupata hela labda kulingana na kazi mlofanya, kunakuwa na mgao wa wawili. Sasa ni nini kuleta kwamba kuwe na mgao wakati kila mmoja anaweza akatengeneza hela yake mwenyewe kupitia umaarufu wake? Na ndio maana mara nyingi wasanii wengi wakishajizulia umaarufu wanaamua kuchukua njia hiyo na kutengana na kufanya kazi kivyake vyake, lakini watu wengi tumekuwa tukichukulia njia hiyo kwa kutengeneza mabifu baina yao. Dhumuni kubwa la kipindi chetu ni kuzungumzia ni nani anayefanya vizuri sana baada ya wawili hao kutengana. Tumepitia katika mitandao yao ya kijamii na kuchunguza baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikaonyesha ni yupi anafanya vizuri sana katika mtandao wa kijamii. Tukianza kwa kuangalia jumla ya views yao, kwanza kabisa tunaona kwamba Kicheche ameingia YouTube, katika mtandao wa YouTube ambapo aliingia kwa mara ya kwanza na kujiunga ilikuwa tarehe 20 Novemba 2020, na tukiangalia upande wa Clam ameingia tarehe 15 Julai 2017. Kwa hiyo hapo inaonyesha kabisa kwamba Kicheche ndio aliyechelewa kuingia katika mtandao wa YouTube na Clam yeye aliingia mapema zaidi katika mtandao wa YouTube. Baada ya Kicheche sasa kuingia katika mtandao wa YouTube, imepita kama miaka miwili nadhani, amefanya vizuri sana kwa kukimbiza views. Jumla ya views wake wanasoma 16,427,352, ambapo alitengeneza hivyo ndani ya kama miaka miwili hivi kama sikosei. Na tukienda kwa upande wa Clam, ameingia 2017 Julai tarehe 15, na kupitia muda huo tokea ingia ametengeneza views 80,108,503. Amefanya vizuri sana kwa kipindi chake hicho cha tokea 2017 mpaka hivi sasa kwa kukimbiza views milioni 80. Sasa tukiangalia hapo kupitia views yao tunaweza tukaangalia labda ni upande gani unaweza ukawa mzuri sana, kwamba Kicheche ndani ya mida ya miaka miwili ameingiza milioni 16 na Clamvevo kutoka 2017 mpaka hivi sasa ameingiza views milioni 80. Pia tukienda upande wa views pamoja na muda wa video kupostiwa, tunaona kwamba wamefanya vizuri sana katika mtandao wa kijamii, ambapo tukienda upande wa Clam tunaona ndani ya masaa 5 Clam alipata 33K, ambapo tukienda upande wa Kicheche ndani ya siku 3 alikuwa na 239,000, ambapo tunaona pale imeandikwa 239K. Na vile vile tukiwa upande wa Kicheche bado tunaona kwamba ndani ya siku 6 Kicheche amefanya vizuri na kupata 293K, ambapo tukienda kwa Clam tunaona kwamba ndani ya siku 8 Kicheche alikuwa na 339K, ambapo ndani ya siku 12, ambapo hapo tunaona kwamba ni wiki kasoro siku mbili, wiki mbili kasoro siku mbili, tunaona kwamba amefanya vizuri kwa kupata 432K. Clamvevo amepata hivyo ndani ya siku 12 ambazo ni zimepungua siku mbili ifike wiki mbili, ambapo tunaona ndani ya wiki mbili Kicheche amepata 500,000. Hiyo ni sawasawa na kusema 501K. Ebana, kwa tunaona ukilinganisha wawili hao, ambapo tunaona bado siku mbili Clam kufikia wiki mbili na Kicheche ndani ya wiki mbili kapata 501K na upande wa Clam ni 432K. Je, ndani ya siku mbili zikishatimia ataifikia yuku au la? Vile vile tunaona ya chini yake ina wiki mbili tayari ina 396K, ambapo tukienda upande wa Kicheche tunaona wiki mbili kwa video yake ilikuwa na 501K, na tukienda kwa ya chini ambapo Kicheche tunaona kwamba ndani ya wiki tatu alikuwa na 581K. Kupitia hivyo, je, unaona nani anafanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube? Ni kuachie wewe mtazamaji uweze kuangalia na kucomment kuhusiana hivyo. Je, nani mkali hapo na nani anafanya vizuri? Tukienda upande mwingine, katika upande wa video iliyoongoza katika kufanya vizuri, tunaona kwamba ndani ya miezi minne kuna video ya Kicheche ambayo imefanya vizuri sana kwa kupata views milioni 2, na upande wa Clam tunaona kwamba ndani ya miaka miwili kuna video imefanya vizuri sana kwa kupata milioni 4, na video inayofuata ilikuwa ndani ya miezi 10 imepata milioni 2.3. Na tukienda upande wa Kicheche video ya chini imepata milioni 1.6 ndani ya miezi 7. Ebana, tukiangalia kwa chati hiyo tunaweza tuka comment na kufikiria ni nani anayefanya vizuri sana katika mtandao wa kijamii hivi sasa. Nisiongee mengi, ila nikuachie wewe mtazamaji uweze kuzungumzia ni nani kati ya hao unahisi anafanya vizuri kwa kupitia charts tulizokuonyesha. Vile vile tusahau kwamba akaunti ambayo inahusika katika kuposti video za Kicheche haipo moja, lakini tumeamua tuiangalie katika upande wa akaunti ya Kicheche yenyewe. Video nyingi zimekuwa zikipostiwa upande wa Asma Comedy na zimekuwa zikifanya vizuri kwa kushika trending katika charts mbalimbali. Ebana, unaweza ukaingia katika channel hiyo na kufuatilia video zake nyingi, hasa hasa unaweza ukakuta katika video nyingi zikiwa zinafanya vizuri, moja ya video hiyo ikawa Penzi la Jini Latifa ambayo imefanya vizuri sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, usahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa katika chaneli yako ya Eko TV. Asante sana.